Bado tukiendelea mtazamaji, mlalamishi katika kesi ya jaribio la mauaji dhidi ya mjane wa Mbiu Koinange amepinga madai katika uamuzi wa mahakama ya rufaa kuwa aliaga dunia. Joseph Mpoe na familia yake wanasema madai hayo ni ya kupotosha na sasa anahofia maisha yake yamo hatarini. Sakali Dalmas na taarifa hiyo.
Mto Enziu ulianza kuwa mjadala wa kitaifa Disemba 4 baada ya basi lilokuwa limewabeba wanakwaya kutoka Mwingi kuelekea Nuu kuanguka darajani humo na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 30. Miezi 11 baadaye, wakazi wa Nguu na Nuu kwenye kaunti ya Kitui bado wanaendelea kuishi katika hatari ya kuathiriwa na hali mbaya ya daraja lenyewe kila msimu wa mvua, hali ya daraja hilo ikiwa bado ni mbaya hata zaidi.
Samahani mtazamaji kwa mkanganyiko huo, na bila shaka hiyo ni taarifa ambayo haikufaa. Naisoma tena taarifa ambayo ilistahili. Mlalamishi katika kesi ya jaribio la mauaji dhidi ya mjane wa Mbiu Koinange amepinga madai katika uamuzi wa mahakama ya rufaa kuwa aliaga dunia. Joseph Mpoe na familia yake wanasema madai hayo ni ya kupotosha na sasa anahofia maisha yake yamo hatarini. Sakali Dalmas na taarifa hiyo.
Madai kuwa mlalamishi katika kesi ya jaribio la mauaji dhidi ya mjane wa Mbiu Koinange aliaga dunia yamezua hasira miongoni mwa watu wa familia yake. Joseph Mpoe na familia yake wanasema waligutushwa na madai hayo katika uamuzi uliotolewa na mahakama bila taarifa yao. Taarifa hiyo ilienea baada ya uamuzi wa mahakama ya rufaa katika kesi iliyowasilishwa na Eda Wanjiru Mbiu na wengine sita wakitaka kesi hiyo kusitishwa kwa misingi kuwa Joseph Ole Mpoe alikuwa ameaga dunia.
Nikaona ya kwamba kesi wali appeal, Court of Appeal, na wakasema mimi Joseph Kakore Ole Mpoe ambaye nilikuwa survivor nilikufa kama kesi inaendelea.
Nduguye Josephat Ole Mpoe anataka suala hilo kuchunguzwa na walioeneza madai kuwa kakake amekufa wakabiliwe kisheria.
Juzi tuliona mahakama ya rufaa ikitoa uamuzi ya kesi ya attempt murder ya kwamba itupiliwe mbali kwa sababu kesi wakati ilikuwa inaendelea kotini, ndugu yangu ambaye ni survivor Joseph Ole Mpoe ati alikufa ikiwa kesi inaendelea kotini. Na mimi ninashutumu hiyo kabisa kwa sababu brother yangu ako uhai na ni survivor kwa hiyo kesi.
Hakuna siku tushawahi bury someone called Joseph Mpoe. Joseph Mpoe is my dad, unless kama kuna mtu anaitwa Joseph Mpoe duniani lingine ambaye amewekwa ndiye ameuliwa, ndiye ameukufa, lakini baba mwenye amepigwa risasi 9 kichwa, he is alive.
Wanjiru, Nicholas Kipsigei Ngetich, Johnston Kikurui Sigei, Stephen Kiamba Mwanzia, Musana Ole Mbukoi maarufu kama Sananga, David Njuno Mbiu na John Kiragu Macharia walikata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama wa kugeuza kesi dhidi yao ya mauaji iliyofutiliwa mbali na mahakama na kisha afisi ya mashtaka ya umma ikawafungulia mashtaka ya jaribio la mauaji. Kesi hiyo ilitokana na kisa kilichojiri Desemba mwaka 2010 katika eneo la makutano ya barabara la Soilo katika barabara ya Nakuru Kisumu, ambapo watu wawili waliuawa na mwingine mmoja kujeruhiwa kwa kufyatuliwa risasi. Sakali Dalmas, KTN News, Mau Narok, Nakuru.